Gani?
Kaka, naomba unisamehe sana kakaangu. Nimekukosea sana kaka. Naomba unisamehe mimi mdogo wako kaka. Samehe tu. Kaka, mimi hapa kaka. Nilikuwepo na mwanaume pale. Yaani namaanisha mchumba wangu. Sasa mchumba wangu amenikataa mimi pamoja na mimba yangu. Naomba unisamehe kakaangu. Najua nimekukosea pakubwa sana. Samehe mimi kaka. Kaka, naomba unisamehe. Nisamehe mimi.
Mbwela! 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 Oya. Amtoka nje. Ng'ong'o umekaa tu ndani. Wewe ndo Mbwela.
Ndio mimi. Vipi, kuna shida?
Kwa hiyo wewe unakuja kwenye mitaa ya watu unavamavamia tu, unatia ujauzito dada za watu, alafu zeni unakataa ujauzito. Unaweza ukaniambia kwa nini? Ongea wewe kama mtoto wa kiume wewe. Sije kulemba lemba mimi hapa wewe. Wewe unanijua mimi vizuri wewe.
Wewe unapokuja katika sehemu za watu lazima uwe na heshima. Sijui umenielewa babu? Bana ushuzi.
Wewe mwanetu. Hebu niambie kwa nini umemweka ujauzito mdogo wangu na umekataa kwa nini?
Sikia. Kama alivyokuambia dada yako, ni kweli huo ujauzito ni wa kwangu. Na nimeukataa makusudi. Bila shaka unajua na unakumbuka ulimfanya nini dadangu? Eh? Dadangu ulimfanya nini? Au tu mtenda akitendewa ndio kuwa anaumia, si ndio? Sikia. Huyu dadangu ana miezi kibao hapa. Dadangu sio akula, sio akunywa kwa sababu yako wewe. Dadangu alikuwa akiteseka sana, akiumia sana kwa sababu yako wewe. Ulikuwa ukimkebei, ukimdharau, ukimnyanyasa eti tu kwa sababu umejua kwamba yeye anakupenda. Nimefanya hivi makusudi, na mimi ndo ambaye nilitengeneza huu mpango. Mambo,
Safi, habari?
naitwa Mbwela. Samahani kwa kukusimamisha hapa na kupotezea muda wako pia. Kuna jambo la msingi sana nataka nikwambie. Naomba usinifikirie vibaya.
Usijali. Nakusikiliza.
Kikawaida mwanamke na mwanaume wanapokutana huwaga kuna kuja hisia. Kiukweli nimekufuatilia muda mrefu sana. Umefanikiwa kuuteka moyo wangu. Nahitaji uwe katika maisha yangu.
Niwe katika maisha yako? Kivipi?
Mimi nafikiria hauna miaka 12. Wewe ni mtu mzima. Sidhani kama kuna kitu kingine ambacho kijui. Nimekukaribisha katika maisha yangu. Nahitaji uwe mke wangu katika maisha yangu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Mbwela.
Okay, Mbwela. Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa. Nafikiria Sio muda sahihi sasa hivi kuongea zaidi, ingawa yapo mengi sana kuzungumza na kukaa na kupanga. Kama hautojali basi naomba nikufuate jioni.
Samahani. Kwetu unapojua?
Nakujua, niruhusu tu.
Lakini hapana, kwetu usije. Kakangu ni mkorofi sana. Atakuletea matatizo tu.
Sawa, ila niruhusu basi jioni nikutafute ili nikupate.
Nimekuelewa. Bye. Wewe Mbwela wewe. Kila siku nakwambia mbona umekuja hapa lakini Mbwela.
Mimi si nimekufuata wewe, kwani shida nini?
Kaka alikuwepo ndani, nilikuwa nimemsubiri atoke ndio nitoke. Hivi nafikiri ningetokaje kaka yupo ndani? Kila siku nakwambia usije hapa, kakaangu ni mkorofi Mbwela. Unajipenda wewe kweli? Wewe unajitafutia matatizo.
Naomi, kuhusu ukali wa kaka yako na mahusiano yetu, mbona vitu vile tofauti? Alafu yeye ni mtu mzima, kwani hajui kama wewe una mahusiano? Mimi nimekufuata wewe, nimekaa pale mpaka nimeona unachelewa, kwa hiyo nikaona nikufuate tu.
Sasa sikia, tangulia mimi nakuja.
Kwa hiyo usichelewe basi.
Baby, si unajua ndio mwanaume ambaye nakupenda na unalijua hilo.
Najua hilo.
Sasa baby, mimi leo nina zawadi yako.
Zawadi gani?
Ipo tu utaijua. Lakini na wasiwasi kakaangu akijua hili.
Kwa nini?
Niahidi kwa nikikwambia utafurahi.
Sasa kuna mtu ambaye anakataa zawadi au afurahii zawadi? Lazima nifurahi kwa sababu si zawadi bwana.
Baby, mimi nina mimba.
Wow. Hongera sana. Hongera sana. Mi nadhani hiyo itakuwa ni faida kwa familia yako, kwa sababu si mko wawili tu, wewe na kaka yako. Nahisi na huyo mtoto atakuwa watatu. Mtakuwa mnatengeneza familia nzuri tu.
Unamaanisha nini?
Naomi, nitazame vizuri sura yangu. Ukinitazama unanionaje? Ni mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe? Eh? Hivi wewe kwa akili yako ya haraka haraka, yani mi naweza kuchukua ujauzito? Mi nilitaka kustarehe tu na wewe. Nimestarehe na wewe. Yaani wewe umejiachia. Yaani raha zilizidi sana, eh? Yaani umejiachia kiasi kwamba mpaka naingia mimba. Hivi wewe uko sawa kweli? Uko timamu wewe katika kichwa chako? Mimi nilijua wewe mwanamke mwenye busara, hekima na akili ambazo za kujiongeza. Kumbe hata kujiongeza uwezi. Kumbe mimi nilikuwa natembea tu na mpumbavu mmoja yani. Wewe si mpumbavu tu. Hilo jambo ambalo unaniambia haliingii katika kichwa changu kabisa yani. Mimi niliona wewe mwanamke tu fresh nini, lakini kumbe chapwa. Yaani chapwa haina ladha kabisa. Hebu jaribu kutafuta maneno yenye ladha afu akuniambia mimi. Sio kae tu from nowhere alafu uanze kuja kuongeongea na mimi ngenge ngenge kibao kama shuzi la ngomani. We sepa, mimi sitaki kusikia hizo habari. Nenda kampe kaka yako huo ujauzito.
Mbwela, umeamua kunitusi?
Nimekutusi? Hebu Hebu nichagulie tusi katika haya ambayo nimezungumza. Ni neno gani ambalo linafanana na tusi? Mimi sidhani kama kuna tusi hapa. Achana na mimi, nenda bwana, sepa. Oya cheza.
Sikia. Mimi hapa. Nina damu yako tumboni Mbwela. Kokote utakakoenda, kaa ukifikiria kuwa Naomi ana mtoto wangu, na hili utakuja kulilipa.
He? Nitalipia. Nishalipa mangapi? Ile yenyewe pia deni. Nilifanya hivi makusudi kwa sababu ya kukupa wewe maumivu na dada yako pia apate maumivu kama nilivyopata mimi maumivu na dada yangu. Kwani unajisikiaje? Mimi nitaka tu dada yako nimchezee chezee tu hisia, nimchezee tu akili yake. Lakini bahati mbaya pia nimeharibu mpaka shepu ya tumbo lake. Dadangu ana thamani sana. Maumivu yake ndo maumivu yangu. Nafikiria umeona jinsi gani ninavyouma yani ndani ya moyo. Usimtendee dada wa mtu mabaya kama wewe una dada. Bro, it is the same way. Kitu kimoja cha kufanya nilichokigundua kwa dada yangu, wewe ndo faraja yake, wewe ndo tiba yake. Siku zote dada yangu alivyokaa hapa kukuona wewe tu ameweza kuinuka, ameonyesha uzima wake. Kwa hiyo mchukue tu dada yangu uishi naye, ili na mimi nimchukue dada yako niishi naye, niweze kulea mimba yangu. La, kama utaiona hiyo ngumu, basi mchukue dada yako, nendeni mkalee mimba yenu. Ila kama utahisi ni ngumu kumchukua dada yangu, basi na wewe mchukue tu dada yako, mwende mkalee mimba. Ila atakapozaliwa mtoto akikua, nitakuja kuchukua mtoto wangu, kwa sababu hiyo ni damu yangu.